Kwa hiyo karibu, unaweza kujieleza kusudi wanaotufuata wapate kujua ni nani. Karibuni sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Rose Muhando. Natokea nchini Tanzania. I come from Dodoma, Capital City. Niko hapa Uganda, nimekuja kwa ajili ya crusade ya ndani ya siku 3, yani jana, leo na kesho tunamaliza siku ya Mungu. Nashukuru kwa kunikaribisha mtumishi wa Mungu Mathayo Ndamahize. Nadhani tumekuwa na wewe, tumekuwa na muda mrefu kufanya kazi ya Mungu.
Asante,
Nipo Uganda hapa. Asante sana.
asante. Karibuni sana dada Rose Muhando. Kwa watu wengi sana wanatamani kukuona, kwa kusalimu, lakini hawapati muda, lakini hiyo ni kaka.
Asante.
Hata na mimi pia nilikuwa ninaomba ni ipi nitamkutana na mtumishi wa Mungu Rose Muhando, lakini kwa wakati wa Mungu imefika.
Ehe.
Rose Muhando, nataka tuongee sababu watu wengi wanajiketi maswali.
Yeah.
Hii wimbo umetoa ambayo inasema ninakukimbilia e Baba, hiyo wimbo, kwa nini hiyo wimbo uliitoa na sababu ipi? Naweza kusaidia ili watu wanaojiuliza, ama inaweza kusaidia na wengine ambao wanajiketi maswali kama hivi.
Niliimba wimbo. Mimi ni msichana ambaye nilipitia mambo magumu sana. Kwanza nilizaa nikiwa mdogo kwa sababu ya kufukuzwa nyumbani. Kwa nikiwa bado sijitambui, baada ya kufukuzwa nyumbani kwa ajili ya kumjua Yesu, nikaanza kwenda huku na huku na kule, nikiwa na miaka 14 tu. Nilipitia masaibu mengi kama ambavyo unaona watoto wa mitaani wanapitia. Mwisho wa siku nikajikuta huko nikiwa mitaani, nimezaa watoto wangu watatu na hawana baba, hawana mama. Kwa nikawa sina namna nyingine, sina kimbilio jingine. Lakini siku moja nilikaa mahali nikamwambia Yesu, nisaidie.
Alafu niulize kitu hapo, hiyo wakati ulipopitia hayo mambo magumu, ulikuwa tayari umekushaolewa ama bado?
Na nilikuwa mdogo miaka 14.
Ulikuwa na watoto?
Na 14 nilianza kuzaa mtoto wangu wa kwanza. Kwa nilikuwa mdogo sana. Na unajua miaka 14 mtu yuko standard 7, utajielewa. Kwa nikaishi maisha unavyoona watoto wengine wanaishi, unalala nje huko. Ndiko ilikotokea hayo.
Oh.
Kwa sikuwa na namna nyingine yoyote. Niliishi maisha hayo, lakini kwa sababu hapo mwanzo Yesu alikwisha kunitokea miaka 9 kabla ya umri wangu kufika miaka 14. Nilikumbuka nikamlilia Yesu nikamwambia, Bwana Yesu, wewe ndio umefanya mimi kufukuzwa nyumbani, nimeishi mitaani, nimekutana na haya. Sasa mimi mambo mawili, unisaidie uniokoe au niache wokovu kabisa.
Oh.
Nilichoka.
Asante sana,
Baada ya hapo nikakutana na mtumishi akaniambia, Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yesu hajakutokea kwa bahati mbaya, kila unayoyapitia Mungu anataka uipite, kuna wakati utakuwa ushuhuda kwa watu wengine.
asante sana,
Basi nilitulia hivyo, na baadaye Bwana akaanza kuniinua, nikaanza kufundisha makwaya mbalimbali, nikarudi kanisani, nikaanza kufundisha makwaya mbalimbali. Baada ya makwaya ndo nikawa mimi unavyoniona leo. Mungu akaniinua.
asante sana. Okay, tumesikia lingine wakati wa miaka iliyopita umeugua ukaingia hospitalini, alafu watu wakaongea, na ninajua watu ni lazima waongee.
Yeah. Yeah.
Na juzi ulitaka dondoza ushuhuda kidogo, lakini sababu ya muda wa ibada ikawa mchache. Sa watu watazamaji na wasikilizaji wanataka wasikie kweli kwa ufupi, sio mrefu sana, ushuhuda, sababu ipi ilikwenda hospitalini na ni nini ilikufundisha, na watu wengine ambao wanaopitia changamoto hizo kinaweza kuwasaidia katika ushuhuda wako.
Yeah.
Karibuni sana.
Nilipokuwa nimeanza kuinuliwa ile 2004 ambapo ndo niliimba Nipo Vumilia, nilikutana na mtu mmoja alikuwa ni mzee wa kanisani kwetu, akasema nitakusaidia urekodi, lakini baadaye akageuka. Sitaki kuongea mambo mengi kwamba alifanya nini, lakini wanawake wanaelewa, niseme hivyo, wamama wanaelewa changamoto wanazopitia kwa mtu anayekusaidia. Baadaye alinitesa sana, ilikuwa akinipiga, wakati mwingine aliweza kuniteka, akaniweka hata bastola kichwani, akasema nisali sala yangu ya mwisho kwa Alikuwa akitaka nimpe hiki lazima nimpe, akitaka nimpe pesa fulani lazima nimpe. Nikikataa kunakuwa na vurugu kubwa, mateso mengi. Kwa hiyo hata kipindi kile chote nafanya huduma, miaka yote watu walikuwa wanaona nafanya huduma, sikuwa na amani, sikuwa na raha yoyote. Nilikuwa naishi kwenye utumwa mzito, lakini huku nikisimama jukwani watu wanaona naimba na furahi. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa napitia maumivu makali. Lakini bado ule wimbo wa Yesu nipe uvumilivu uliendelea kuimba ndani yangu. Sema acha nivumilie, ipo siku yataisha. Siku ilipofika Bwana akanitoa mikononi mwa yule mtu, nikasimama mwenyewe. Ndio nikaendelea mpaka ndio baada ya kusimama mwenyewe, kabla nikiwa hivyo, kwa sababu nilikuwa na mahali nilipojitoa mikononi mwake, akawa ananiwinda aniue. Sasa nikawa nakimbia hapa, naenda hapa, nakaa kidogo, nakimbia mkoa mwingine, nakaa kidogo. Ni hivyo, lakini sasa ilikuwa ngumu kushtaki kwa sababu ulikuwa ukienda kushtaki polisi, polisi ni marafiki zake. Mimi nilikuwa sina nguvu kwa upande wangu. Kwa hiyo ikanifanya nikaumwa stress, nikaumwa mawazo, nikalazwa hospitalini Nairobi, hali yangu ilikuwa mbaya mpaka seli za damu zilikauka. Nikalazwa miezi 7. Mungu akanisaidia nikapona 7.
Miezi mingapi ukiwa kwenye hospitalini?
Yeah. Baada ya hapo daktari akaniambia sasa umepona, unaweza rudi nyumbani. Kwa hiyo session ziko nyingi, siwezi kuzieleza hapa zote. Lakini huko huko nilikuwa hospitali, Bwana akasema na mimi nikiwa nimeugua, nimefika mwisho, nikamwambia Bwana Yesu, nimechoka, dunia inaongea vibaya na hawajui ninayopitia. Dunia imeaminishwa uongo na ukweli ninaujua mimi na wewe Mungu. Ningeweza kusema polisi basi yale mambo yakajulikana ili watu waelewe ukweli, lakini Mungu hakuniambia kunipa ruhusa hiyo. Nikamwambia kwa nini niko hapa hospitali? Akasema nataka ukipona uwe ushuhuda kwa wengine. Sasa nimekuwa nikipitia magumu na yakiisha katika magumu Mungu ananiambia nakupitisha katika hili ili ushuhuda kwa wengine. Kwa hiyo nikavumilia, nifika mahali nilichoka. Nikamwambia Bwana Yesu nichukue, nimechoka. Naumia, damu zinatoka puani, mdomoni, wapi, nikawa sina raha yoyote. Lakini depression ni kitu kibaya sana. Hata wakati mwingine nilifika mahali nikachoka, nikasema bora nijiue tu mimi. Lakini wakati nifikiria hicho usiku wa manane, malaika walinitokea wakaniambia, Bwana amesema uende tena upande kwenda vitani, maana adui zako wamekwisha kuwatia mikononi mwako.
Mm.
Kwa hiyo nina siri kubwa na Yesu kuliko watu wanavyoniona hivi naimba. Wakiona naimba kwa furaha, kwa furaha. Kwa hiyo naimba kwa msisitizo hivi ni kwa sababu ninajua ninacho kimaanisha.
Mm.
Nikimtaja Yesu hivi, simtaji Yesu kwenye picha, namjua kwa macho haya, nilimuona. Kwa hiyo kuna watu ukiwaambia nilimuona Yesu, wanasema hawezi kukutana na Yesu. Yesu alizaliwa katika mwili huu mbona?
Amen.
Na watu walikaa naye wakala naye chakula. Kwa hiyo sasa hivi kumtokea mtu kusema na yeye sio shida.
Mm.
Anaweza kumtokea mtu tena akazungumza naye. Kwa hiyo napitia mambo mazito sana.
Mm.
Na unajua mimi nilikuwa dini nyingine na hii dini nyingine. Ilifika mahali kiasi kwamba hata wachungaji wakawa hawaelewi yale ninayopitia. Lakini sasa dunia haiwezi kukuelewa, Mungu ndo anajua kwa nini napitia. Kwa hiyo nikawa mimi nina siri na Mungu kwa nini napitia magumu.
Asante sana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo miezi 7 ambayo ulioipitia ukiwa umeumwa mwili, lakini jana nimesikia umetamka neno zito sana, ukasema mwili ndio ulikuwa unaumwa, lakini kinywa haikuwa kinauma.
Yeah. Yeah. Namshukuru Mungu katika magonjwa niliugua.
Sasa kwa ajili ya hiyo ambao wanatutazama na wanatufuata
Yeah, labda mimi nataka watu wanielewe. Mimi kwa kweli niliumwa sana, lakini namshukuru Mungu sikuumwa kinywa changu wala koo langu. Kwa hiyo zile silaha za kwangu za kivita nililala kitandani nikiwa nazo, nilikuwa nainuka nikiwa nazo, nilikuwa nalia nikiwa nazo.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa naweza kuomba, nilikuwa naweza kumwambia Mungu chochote, kwa sababu hujasiri wa kuomba huwa hutokani na mwili, ulikuwa unatokana na roho, na roho wa Mungu akitaka kunena ananena kupitia kinywa changu.
Amen. Kwa sababu kinywa. Amen.
Kwa hiyo nilikuwa na nguvu ile ile hata kama nilikuwa nimelala chini. Nilikuwa nikimuita Baba vile vile hata kama nimelala chini.
Asante.
Nilikuwa namchallenge Mungu vile vile hata kama nimelala chini.
Mm.
Hata kama napitia saa hiyo damu zinatoka, lakini nilikuwa nikishika taweli hivi na namwambia Mungu, unayatazama haya, unayaona haya, kwa sababu kinywa kilikuwa bado kiko kinanena.
Amen. Asante.
Sikuugua kinywa.
Asante sana.
Sasa hata watu niliwaambia, nimesema ameumwa, hawezi kuimba tena, amerudia. Nikauliza, kwani nilikuwa naumwa mwili, ulikuwa unaniuma au mdomo? Kama mdomo mzee kwa nisiimbe.
Asante sana.
Naimba.
Alafu kitu kingine, wakati ulipoingia kwenye changamoto hiyo ya kuugua mwili na nayo ni uzito, Wale marafiki zako walikuja kukuona vipindi vipo, umepitia changamoto gani?
Hey.
Najua mtu akiwa kama yuko salama kina kweli watu wanakuja kusema kwamba tunakupenda, bwana tumekuombea, lakini ni namna gani ulipoona katikati ya kuugua mwili miezi 6, ni nani amekuja kukutazama, kuleta hata juisi akakupea hata hela ndogo ya kukusaidia?
Nani kweli, ni kweli.
Ni vipi ilivyotembea?
Watu wengi kwa mfano kama Kenya, watu wengi nchini Kenya walijitolea sana.
Amen.
Walijitolea fedha, wakajitolea makanisa yalichukua mzigo wa kufunga na kuomba nchini Kenya.
Amen.
Kule kule nikolazwa, serikali ya Kenya haikuacha mtu yoyote kunigusa vibaya, kwa sababu ile meneja yangu alikuwa anatafuta wapi nimelazwa, hospitali gani iko, ili aje afanye kile alichokuwa amedhamiria kukifanya, kwa sababu alisema lazima aniue.
Mm.
Kwa hiyo ile habari ikaenda, serikali ya Kenya haikuruhusu mtu aniguse chochote.
Mm.
Namshukuru Mungu, walinilinda vyema sana sana sana, walilinda vyema. Na kulikuwa na dada mmoja rafiki yangu ile nimeimba naye kiatu kivue, yeye ndo alisimamia programu nzima kwamba naenda hospitali gani, naumwa, gharama na kila kitu, kuhakikisha ulinzi wangu mpaka mimi nikawa hivi nilivyo.
Mm.
Na yule kijana mwingine wa Solomon Mkubwa, hao wawili ndio walihusika kwa 100% kuhakikisha nakuwa mzima.
Mm.
Kwa kama marafiki waliokuja hao walikuja, na wengine walitamani kuja hospitalini, lakini sheria ya hospitali haikuwaruhusu kuingia pale.
Mm. Haikuwa.
Kwa hiyo walio wengi waliotamani kuja walishindwa kwa sababu ya sheria ya hospitalini. Lakini namshukuru Mungu. Unajua unaweza kuona huko kwenye YouTube watu 300 wameongea, watu labda milioni 1 wameongea, hata milioni 5, si wamesema vibaya? Watu wamesema vibaya milioni 5 kwenye YouTube.
Ndio.
Lakini kuna mamilioni ya watu wako wananiombea.
Amen.
Elisha akasema, akamwambia Gehazi, oa hapa.
Mm.
Akamwambia Elia alimwambia, unaona hao ni wengi, sisi tuna jeshi kubwa kuliko hao.
Elia kubwa kuliko wao.
Kwa ukiona watu wanakutukana, ukiona hata watu 100 kwa wakati mmoja wamekushambulia, yaani kibibilia wewe una jeshi kubwa sana kuliko hili ambalo linaonekana kwenye YouTube.
Mm. Unajisha kuliko wao. Hiyo ni kweli.
Sawa?
Sawa.
Kwa nilikuwa najua kwamba katika watu 50,000 wameongea, milioni 10 wameongea, lakini Mungu ana jeshi kubwa. Kwani tukihesabu ulimwengu na watu bilioni ngapi?
Watu dunia huonekana ni wengi, lakini kwa Mungu ni wengi zaidi kwa ya.
Ni wachache. Kwa hiyo Mungu pia ana watu wengi kuliko hata wanaonena vibaya.
Hiyo ni kweli.
Wale wanaonena vizuri, wale wa Mungu wako wengi.
Amen.
Ni vile tu kama hivyo kelele za watu wa dunia ndio kubwa, zinasikikaga sana. Wana wa Mungu wapigi kelele humu, naomba unielewe.
Mm.
Wana wa Mungu wanapiga magoti, hawapigi kelele, wanapiga magoti.
Magoti. Waombe magoti.
Ya, wana wa Mungu wanapiga magoti, wanamuita Mungu. Wana wa dunia wanapiga kelele, wanautangazia ulimwengu, wanavuna ubaya.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa kweli walinitunza wale wa Kenya, walichanga pesa nyingi, gharama zote mpaka natoka hospitali.
Asante sana.
Yeah.
Tuwashukuru watu wa Kenya, Nairobi, serikali ya Kenya, mapastors wa Kenya, Nairobi, mahali mpo, Mungu awabariki.
Yeah. Nawashukuru sana wale wa kweli mapastors walisema tufunge, wakafunga.
Tunawashukuru wamefanya kitendo kizuri, kama vile wametume walikuwa pamoja.
Yaani sijui hata niseme nini.
Mm.
Sina hata cha kusema. Na kuna wengine waliacha viti vya kukaa kanisani kama hivi, nilikuwa napewa ushuhuda na dada moja.
Amen.
Wakaondoa kanisa viti, wakaweka huko, wasema tunapiga magoti chini hapa tukimlilia Mungu kwa kugalagala.
Mm.
Mungu akumbuke kazi aliyofanya Rose. Kwa hiyo watu waliomba.
Asante, Mungu acha wabariki.
Yeah.
Alafu nimesikia jana umedondoza wimbo inasema Simba Jike, Simba Jike. Hiyo wimbo ulipotoka hospitalini ndipo umetengeneza wimbo huo.
Mungu alinipa nikiwa hospitali. Wakati mimi naupitia magumu, dunia inatukana maneno haya. Mungu nikaumia, Mungu akanambia furahi ewe simba wa kike mawindoni. Kwa nilipotoka nikasema hamjui nilichobeba.
Mm.
Pamoja na kwamba Daudi alikuwa porini, lakini hamjui alikutana na Mungu huko.
Amen.
Ile nguvu aliyokuwa anapigana na dubu na chui hakuipata nyumbani, alipata porini. Hata kama nilikuwa porini, lakini nina nguvu ya Mungu ambayo nimeitoa huko porini. Kwa hiyo nilitoka nikaimba wimbo Simba na Unguruma. Nikasema hamjajua ninachonena.
Alafu watu wanao, asante sana, watu wanaotusikiliza katika wimbo huo, hata kama hatuna vyombo vya muziki, unaweza kudodoza kidogo, alafu tu wanaotusikiliza ili wapate kubarikiwa. Simba la nguruma,
Simba lo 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 lo, Simba na unguruma.
la nguruma.
Simba na unguruma, mwambieni yule mbweha, nimerudi kutoka jangwani, nimesimama tena kwenye zamu yangu. Wapeni habari wale umbwa, hii si bahati mbaya, mbingu zimeniamini, Mungu amenithibitisha. Oyelelelelele simba.
Asante sana.
Asante.
Yeye ni dada Rose Muhando ambaye mmemsikia wakati mbingu zilipo mtoa kwenye majaa ya kuumia mwili, mbingu zikambariki, alafu akaandika wimbo huu, Simba ananguruma, simba jike.
Amen. Anaunguruma.
Kumbe jipe moyo na wewe, hata kama unapita katika matatizo, changamoto za magonjwa, watu wamekutupa, lakini hapata kosa watu na mtu ambaye atakukaribia.
Yeah. Ndio. Mungu anainuaga mtu mmoja, anafanyika kuwa jeshi kubwa, anakusaidia.
Basi amen.
Mtu mmoja tu unamhitaji kwa Mungu.
Na ni lazima Mungu akupe mtu huyu mmoja tu, si watu wengi.
Atakupa mtu huyu mmoja atakusaidia. Sheria ya Mungu ni mtu mmoja, anajitukuzaga kwa mtu mmoja.
Ni mtu mmoja mmoja,
Maana akiwaleta wengi watasema ni kwa sababu tulikuwa wengi, hawatampa Mungu tukufu.
lakini mmoja,
Anainuaga mmoja ili ajitwalie utukufu
na mmoja ndiye atakufikisha kwenye watu wengine.
pale kwenye hatima. Kwa hiyo kama tunavyosema, unahitaji mtu ili uwe, unahitaji mtu mwingine ili uwe mtu.
Kabisa. Asante sana Rose Muhando, Mungu akubariki.
Amen, Pastor.
Watu wengi wanajiuliza sana, tuko karibu kwa kumalizia. Watu wengi wanajiuliza sana, Rose Muhando alianza huduma ipi? Mbona yeye hazeeki? Mbona umri wake hataki tujue umri, lakini kama itakuwa saa inaweza kusaidia wengine ambao wanatufuata kuona kazi unafanya kuanza kitambo mpaka leo, lakini ungali tu kwa ule mdundo wa kwanza, hakuna kubadilika.
Umri wangu ni
Na ninajua kweli tangu tulipokuanza tukikufuata, tulikuwa sisi tunaishi DRC na mpaka leo tunaishi Uganda, tuliona tu mdundo ni ule ule.
Yeah.
Siri gani ambayo umeigundua hapo dada mtumishi Rose Muhando?
Unajua kufanya vitu vya hovyo ni kama kula chakula kibovu. Yeah? Kuna kitu kinaitwa kutunza maisha yako, akili, mwili na roho.
Akili
Ndio kitakusaidia hata mwili wako usizeeke mapema.
ndio sababu. Amen.
Kwa sababu kwa mfano kama mtu anayevuta sigara, unategemea baada ya miaka 10 akianza leo anakuwa nani? Si anazeeka?
Ndio
Si inakausha mifupa?
kweli.
Anapata kansa mapafu. Kwa hiyo usitegemee huyo mtu atakuwa kijana, hata kama ni kijana miaka michache, lakini sura ya uzee, mwili umezeeka kwa sababu ya kufanya mambo ya hovyo. Lakini unajua kuna vitu havihitaji Roho Mtakatifu, vinahitaji akili tu ya kawaida ambayo Mungu ametupa. Kwa sababu kama mtu haongozwi kula chakula na kula mwenyewe, basi hata kufanya mambo mazuri mtu hana shida ya kuongozwa, anaamua tu kwamba kwa sababu akili inatambua mema na mabaya, unachagua tu lipi zuri, lipi baya, lipi nitaenda nalo kwenye maisha yangu, faida na hasara. Unaangalia, tumia akili yako vizuri. Unatumia tu akili katika maamuzi yako kwenye maisha yako.
Ndio maana umefunulia wimbo huo, inasema tumia akili yako vizuri,
Na ujue linalokupasa, shetani anakutamani, we simama, jipange sawa sawa.
shetani anakutamani wewe, simama jipange sawa.
Ya, ni kweli.
Ni hapo umegundua wimbo huu ukaona.
Nimegundua hiyo kwa sababu sijui niseme, mimi ni mwanafalsafa. Najua vitu vingi sana ambavyo hata leo naweza nikamwambia mtu mwingine nikamsaidia. Na nikikwambia hiki kibaya kibaya, wala sidanganyi. Sinajua. Na najua tu mbio hizi zitaishia pale. Najua. Kwa sababu hakuna mtu mwenye akili zake timamu leo akavute masigara akakaa anaangalia hiyo hiyo sigara imeandikwa ni hatari kwa afya yako, na unaenda unakula. Unataka nini? Unakula sumu ufe. Unakula kwa sababu huna akili vizuri. Yeah.
Asante sana. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu Rose Muhando hazeeki. Kuko siri hapo ambapo mdundo ulioanza nao mpaka leo ingali ile ile. Hata jana na mimi nilipoona nasema Rose Muhando, maana tumekutana kwenye uwanja wa kufanya kazi ya Mungu. Acha hebu nitulie kwanza, nichunguze nione nini. Alafu nilipoona mdundo ule wa kwanza kwanza mpaka leo ungali ule ule.
Yeah.
Siri gani ambayo unafichama hapo, mtumishi wa Mungu?
Siri ni kuijua nafasi yangu. Siri ya kwanza kutambua nafasi nilionayo. Najua Mungu amemuumba kila mtu ana karama. Kwa mfano hapa kameramani, yeye asipojua kusimama na kuwa mbunifu katika eneo alilopewa, alafu akasema mimi naenda kuanzisha, naenda kuimba mziki, lazima atapotelea huko. Mimi nimejua nafasi nilionayo. Nikiwa mtu wa kusifu nitabaki kwenye sifa. Nikiwa mtu wa kuabudu nitabaki kwenye kuabudu. Kwa sababu ukweli hatukuumbwa wote tuna cover maeneo yote. Kuna watu wanaimba nyimbo za kuinua, kutia moyo. Unaona? Hao huyo ni Mungu amemweka hapo.
Amen.
Mimi nimeimbwa na nyimbo za, nimeumbwa na kusifu na kuonya na kukemea kiukweli.
Amen.
Ndio maana hata ukiangalia nyimbo zangu nyingi nakemea, nasifu sana Mungu. Nikianza kusifu natafuta zile sifa, namwambiaga Mungu, sitaki kuimbaimba kukusifia kama nasifia mtu mkubwa fulani hapa duniani. Nataka nikusifu kama Mungu ambaye hufanani na chochote.
Amen.
Ikiwa ni sifa na kutaja wewe Mungu, nikutajie sifa isiyofanana na mtu yoyote duniani. Na kweli ukisoma Biblia sifa za Mungu hazifanani na mtu yoyote duniani.
Amen.
Huyo huko ndiko nakoenda kuchimba yale madini ya sifa za Mungu. Alafu nimpelekea baba pale kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Namwambia huyu ndi wewe, mwamba wa kale, jiwe kula pembeni, simba wa kabila la Yuda, shujaa wa msalaba, wewe ndiwe mshindi wa kaburi. Hizo naziweka mezani. Nani duniani ana sifa kama hizi asimame atuambie?
Amen. Ndio maana hauendi polepole, ni lazima uanze kwa moto umalize kwa moto.
Si marais wanatekwa, lakini Mungu hajawahi kutekwa. Unajua una feel ndani. Unajua, alafu kingine kuna namna ile wewe unavyomuona Mungu ndani. Yaani jinsi ambavyo unambeba ndani. Mfano mdogo, jinsi mwanamke atamuona mume wake alivyo, ndo atamtendea hivyo hivyo.
Amen.
Jinsi mwanaume atamuona mke wake alivyo, ndo atamtendea hivyo. Mwanaume anaweza katembea pekua, mwanaume anaweza katembea hajaoga na mke wake yuko hapo hapo anaangalia. Si amemwona tu huyu yuko tu ni wa hivyo. Lakini kwa anayetambua kwamba mume wangu ni muhimu, atahakikisha mume wake anavaa vizuri, at least yes kaya asivae vizuri, lakini mume wake avae vizuri. Mume wake ale kwanza vizuri, namba moja atakuwa mume wake, alafu atafuata. Kwa kwangu Mungu ni namba moja, alafu vingine vinafuata. Ndio siri kubwa nilionayo. Nimempa Mungu nafasi ya kwanza, alafu haya mengine yapo tu.
Amen.
Hiyo imenisaidia kukaa mpaka leo na nime maintain mpaka hivi, na bado nitaendelea ku maintain mpaka ile nimekuwa mzee mpaka nashindwa kutembea, lakini hakuna mtu ataondoa ile mentality yangu ya ndani, jinsi ya kiwango ninachompenda Mungu. Hakuna level ya umaarufu wangu na kiwango cha kumpenda Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu kikubwa kuliko hata level ya umaarufu wangu.
Asante sana dada mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Watu wengi, kuna wimbo ambao nimeona kwenye YouTube siku hizi hizi za karibu ambayo inasema pombe, pombe mbaya, pombe sijui kama namna hiyo. Hiyo wimbo imenipeleka mahali sana. Ni nini unaweza kusaidia watu na udondoze kidogo katika wimbo huu kwa ajili ya pombe ni mbaya, ili upate kushauria watu ambao wanatumia pombe, sigara, sijui na kitu kingine, alafu wapate kufuata huduma hii kwenye mazungumzo hayo tunayozungumza, utakachosaidia dunia na ulimwengu ambao watu wengi pombe imewapeleka na wengine wanabomoa familia zao.
Yeah. Aha.
Dada, karibu sana kusudi tupe mwangaza na hiyo wimbo umevutiwa na nini kusudi pate kuitoa, kwa sababu nimeiona kwenye YouTube yako kanipeleka usiku wote niko naitazama, kasema hapa hii ni simba jike kabisa ingali inafunuliwa.
Amen.
Kisha udondoze na hata kidogo ili watakaotufuata wapate kubarikiwa.
Ni kweli. Wimbo wa pombe ina madhara, yani pombe ina madhara, pombe ina matatizo. Nafikiri unaelewa neno pombe tu ni kilevi. Kilevi, Biblia anasema mvinyo hudhihaki na kilevi huleta aibu. Yaani unapokunywa pombe manake unakuwa umezima ile akili yako ya kawaida.
Ndio.
Unatumia kama ni network, unatumia wifi au utumii ile nani, hauna bando. Kwa hiyo maana yake utaenda vile wifi inataka, ikiwa low utaenda hivyo hivyo, ikiwa hivyo. Lakini mimi nimeimba pombe kwa sababu kwanza nafanya research ya maisha ya kawaida, kwa sababu mtu hawi mtu mbele za Mungu. Watu wanadhani ni roho tu inatumika, lakini hata umwili Mwili ni hekalu la Mungu, si ndio? Roho wa Mungu anakaa ndani. Ili upate maarifa mazuri ya kimungu lazima mwili uwe salama.
Amen.
Sawa. Mtu akinywa pombe anaharibu akili, na akili ndio inayofikiria. Akili kama haina uwezo wa kufikiri, huwezi kufikiria kwenda kanisani, huwezi kufikiria kwenda kazini, huwezi kufikiria kuhudumia watoto, huwezi kufikiria hata kuhudumia familia yako, unafanya vitu vya hovyo. Sawa. Na kwa research ambayo nimeifanya kwa muda wa miaka hii 5, nimegundua kama kuna kitu chochote sahihi kimeiharibu dunia kwa 75% ni pombe.
Pombe asilimia
Sababu wengi wanaokunywa hawajui kuicontrol kichwani mwao.
75 pombe imeharibu.
Yes, Wachache wanaimudu kwenye akili, lakini walio wengi hawaiwezi. Na walio wengi ndio vijana kama hawa wadogo hivi. Hawana maisha bado, ndio kwanza wanasafa kutafuta maisha, lakini wameshajiingiza kwenye ulevi. Nikuulize, huyu atafanya kazi apate pesa?
Hawezi fanya kazi na hatoki mahali, haendi mahali, haiwezekani, haiwezekani.
Ataweza atunze familia? Atatoka mahali kwenda mahali? Aya, wewe umeshuhudia wangapi wamefukuzwa kazi kwa sababu ya pombe? Wangapi wameharibu maisha yao kwa sababu ya pombe? Wangapi wamevunja ndoa kwa sababu ya pombe? Wangapi watoto wamefukuzwa shule kwa sababu ya wangapi? 75%.
Utawasaidia nini kwa ajili wanaotufuata?
Mimi ninachotaka kusema maneno haya kwamba hebu kwamba nafanya hili kwa faida gani? Yaani nazalisha nini katika hili kwa faida gani? Au mtu akishalewa mwingine anapiga tu watu, mwingine anatukana matusi, mwingine hata atajiharibu nguo, mwingine ataenda tafukuza mke wake, mwingine hivyo. Kwa hiyo watu wenye vichwa vibovu ndio ile akigusa tu hata kikombe kimoja anaanza kutukana watu mtaa wote, matokeo kesho ndio unajikuta gerezani. Kwa hiyo mimi sijaona faida ya pombe. Kwa hiyo niliona vijana wengi wa rika dogo kama hivi wamepotea saa hii, hata ukiwaangalia. Na nasema uongo, fanya research utagundua.
Ndio.
Yeah, nimekwambia mimi ni mwanafalsafa, sifanyi kitu bila uchunguzi kwanza. Lazima nichunguze, alafu nagundua hapa. Kwa mfano siku moja nilikuwa mahali nchi fulani, sitaki kusema ni wapi, nilikuta pilot kabisa. Amekaa kama hivi kwenye grocery nje, amekunywa, amelewa, amebaki hivi. Na huyu kijana tulikuwa naye na yule pale. Nikasema, huyu si ni pilot yeye. Sasa hivi ametoka huko sijui safari, hata nyumbani hajafika, amelewa, ameshalala tu hapo, sio amefika usiku amelala hapo hapo, haieleweki, na mke kule nyumbani anasubiri. Na mfano sasa akipigiwa simu kazini anaendaje? Ndiko na hali. Na hizo nguo amevaa ziko sasa kazini. Bora angevua angebaki ana hizo mavazi.
Lakini alama za kazi iko nazo, lakini pombe imempeleka na amekwisha leo, na saa ingine ataingia ataendesha gari wa ndege,
Kabisa za kazi. Peleka kalala. Kabisa kalala tu hivi. Kalegea yuko tu hivi. Pilot wa ndege. Na sio pilot wa gari, ndege.
ndege ya kwenda angani
Yes. Na ninamjua. Unaona hii kitu inampelekea wapi mtu kufanya hiyo kitu?
basi,
Anaharibu familia, ana
na anaoa watu maelfu kwenye ndege, kisha tumie pombe. Sasa Rose Muhando, hiyo wimbo unaweza ukaidondoze kidogo kusudi naye atakapoisikiliza kidogo tu, alafu akaende kwa YouTube yako, unaweza na kutupa address ya channel YouTube yako kusudi na watu watakao kuja kufuata wakitafuta wimbo yote, lakini udondoze kidogo na kutupa address ya channel yako kusudi wale wote ambao watakao kutafuta wakiingia kwenye channel YouTube yako nao watapata kubariki, kwa sababu mimi naijua, lakini nataka nao uongee ili watakaotufuata hapa nao wapate kubarikiwa zaidi hapa.
Okay. Okay. Pombe ina madhara, pombe ina madhara, watoto wanalia njaa, baba amelala kilabuni, mwenye nyumba anadai kodi, baba haonekani, watoto wanalia njaa, baba amelala mtaroni, nyumbani majukumu, mama amelemewa kabeba sukuma kichwani, mabega yamelemewa, akirudi nguo zimechanika chakara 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 chakara, baba akirudi nyumbani amelewa chakari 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 chakari. Kumbe kupepesa pepesa baba yuko kwa mpango wa kando. Pombe ina madhara, watoto wamefukuzwa shule. Ompuliro kusesema tata wange.
Hiyo polilo kusesema ni lugha gani?
Aya kwenu.
Ya ndio lugha.
Mpulira kusesema tata wange ni lugha ya hapa. Aibu imekushika baba yangu.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Rose Muhando, Mungu akubariki sana. Unaweza kuwapa watu address ya channel yako ya YouTube kusudi hii wimbo nisikia mimi nimenibariki sana mpaka siku zizia usiku. Mke wangu akaniuliza, mchungaji, leo haulali leo? Namwambia hapa nimeingia, niko pamoja na mbingu za Rose Muhando.
Oh, utukufu kwa Mungu.
Pombe ina madhara.
Ina madhara.
Pombe ina madhara. Watu waache kutumia pombe ili familia nyumba zao zisivunjike na vijana waende kazini, kwa sababu vijana ndio nguvu za nchi za dunia.
Hata kama mtu atajifariji na madhara. Ya, ni kweli. Ai. Vijana ndio nguvu kazi ya dunia. YouTube channel yangu inaitwa Rose Muhando Official. Rose Muhando Official. Utakutana na nyimbo zangu zote za miaka yote, ni Bebe, nini, Secret Agenda na kadhalika, zote ziko mpaka hii ya juzi ya pombe utaikuta huko.
Rose Official hiyo channel yako, Rose Muhando Official.
Rose Muhando Official. Yeah.
Asante sana mtazamaji, Mungu akubariki.
Amina.
Utupata hapa kuko neno moja tu tunamalizia hapo, alafu tutakuja kukuomba tena uje kubariki watoto wa Mungu, kwa sababu kinywa cha mtumishi wa Mungu kina baraka.
Amen.
Watu wengi wanajiuliza, Rose Muhando, na mimi niko mtumishi wa Mungu katika safari za Injili. Najua kuko fasi unakutana watu wanakupokea nafasi nyingine, kama vile umesema jana, ukiitwa kijijini unaenda unachapa kazi, unalala kwenye mkeka unachapa kazi.
Nenda. Yeah.
Lakini ni changamoto gani ama mazuri gani katika huduma ya Injili umekwisha pambana naye kusudi inaweza kusaidia wengine ambao hawajafika hivi vileleni, naweza kuwa dawa kwao ikawatunze?
La, nataka nijibu kwa ufupi. Katika safari yote ya mafanikio, yawe ni kwa sababu ya kazi ya maisha ya mwilini, kuna changamoto, kwa hiyo kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kupoteza.
Amen.
Hiyo lazima watu wajue. Kwa hiyo ukielewa hilo, una shida. Hata ukiambiwa leo umetoka Kampala hapa town, alafu ukaambiwa unaenda huko kijijini ndani, sio mnakuhitaji, unaenda kwamba hapa nimeshuka, kwa hiyo nimeshuka napita hapa bondeni, baadaye nitapanda. Mungu nikitoka hapa Kampala atanipeleka nchi za Amerika. Naona nikitoka kijijini kama hivi nimemaliza, nimeenda vijijini, nimehudumu, nimetoka Kampala hapa mji mkubwa. Nikitoka hapa kuna mahali naenda miji ya kawaida. Nikimaliza nitaweza pengine kijijini na nitaenda nje kabisa nchi za Ulaya. Kwa hiyo pia imenisaidia kukua sana kwenye huduma, kukubali nyakati na mazingira bila kujali hapa ni kijijini, watu wa namna gani wanahitaji neno la Mungu, kwa sababu watu wanathamani kuliko eneo unalohusika. Mimi siji kuangalia magorofa mjini, nimekuja kuhudumia watu, na huko kijijini napelekwa na hudumia watu. Kwa hiyo nitaheshimu kusudi la Mungu nikiwahurumia ndugu zangu, watu wangu wa chini nikienda.
Amen.
Yeye mwenyewe alienda mjini na vijijini, Yesu mwenyewe. Yesu hakuweza kulala kwenye hoteli yenye ghorofa, alilala chini kule mlima Mzeituni, aliweka kichwa kwenye mawe.
Na ni hapo amezaliwa Bethlehemu.
Kwenye mawe alilala. Akamezaliwa kwenye majani tu, Bethlehem kaikiwa vinyasi.
Bethlehemu holeni mwa ng'ombe.
Hakukuwa na godoro wala mkunga wa kumzalisha, nesi, hakuwepo daktari. Kwa hiyo ninaheshimu sana.
Amen.
Kuna mahali Mungu akinipeleka nakubali kwamba hapa Baba umenileta, una kusudi. Yeah.
Asante sana. Tukimalizia, watu wengi hujikete maswali. Rose Muhando kusema umwalike aje kwenye mkutano ni lazima ufanye gharama kubwa, ulipe hela, fedha.
Ndiyo.
Watu wengi wanajiketi maswali hapo. Unaweza kuwasaidia aje au watu ambao wanataka injili ifike huko hata na vijijini?
Hehe.
Sababu hiyo nimeisikia.
Unajua watu wacha niwasaidie kitu kimoja. Hakuna jambo lolote duniani linafanyika bila pesa. Tutakuwa waongo, na hata hao wanaokuwa wanajadili kwamba watu fulani wakiitwa wanahitaji hela, wao nao pia ni waongo. Waniambie kama walishawahi kwenda kwenye duka la muhindi au la tajiri wakaomba kitu wakapewa bure, wasilipe pesa.
Ndio.
Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sawa.
Ndio.
Na katika kitabu cha Warumi anasema, je, wamsikiaje yeye wasiyemwamini? Sawa.
Ndio.
Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Atahubirije asipopelekwa?
Amen.
Mimi nitatoka Tanzania nije hapa kwa miguu?
Hapana.
Nitaenda kupanda ndege bure nisilipe?
Hapana.
Kwa hiyo ukiona watu wanaongea wanaongea nonsense.
Amen.
Ni uchoyo wa yani ni uchoyo. Yani hiyo ni uchoyo kabisa. Mtu yani kinachoongeaga ile uchungu wa kutokugharimia huduma ni uchoyo. Sio kitu kingine.
Asante sana.
Ni nini? Ni uchoyo.
Na kutokuelewa maandiko.
Kwanza wasioelewa wachache, lakini wengi wanaojadili ni uchoyo.
Amen.
Kama kwenda kuhubiri injili umeona kitu simple kwamba ni cha bure bure tu hivi. Mbona mkaenda kuoa mnatoa mahari? Si mngebeba tu wanawake mkae nao ndani. Kwa injili ya Mungu ndio kitu rahisi chepesi cha kudharaulika. Huwa sipendi hata watu wanaobebaga vitu vya Mungu simple.
Sorry.
Nasema mmepewa bure, toeni bure. Okay, mimi naenda kurekodi nalipa nini?
Nalipa hela.
Sikiliza, wimbo mmoja na rekodi hapa Uganda natumia 500,000 za Uganda ndio ni rekodi audio peke yake. Nikifanya video kama ulivyoiona ya pombe ina karibu milioni 5 ya Tanzania. Sijui kama unanielewa vizuri. Hiyo nimemlipa director, bado sijalipa location na mambo mengine.
Nakuelewa miaka mingi.
Kwa hiyo wimbo mzima mpaka namaliza kuna milioni 8 ya Tanzania, one song. Nadanganya, atauliza wanamuziki hao wanaelewa vizuri.
Na mimi naelewa.
Kama watu wa duniani wanatoa gharama kuhakikisha wanamwimbiwa, yani shetani anafanikiwa kwenye mambo yake, kwa nini watu wa Mungu wanaugua wanapotoa gharama ili injili iende mbele?
Asante sana.
Swali langu la pili, nataka niwasaidie hapo hapo. Nauliza tena, kwa nini watu wanapoenda kuambiwa tuchange harusi wanachangia mpaka milioni 100 na wasikii ndani kuugua? Why wakiambiwa tunachanga mtumishi wa Mungu aje, mtu anasikia ndani kuna kata, kuna uma? Ni uchoyo. Na Biblia inasema hivi, Yesu alipotaka kukamatwa kupelekwa msalabani, hakupelekwa bure. Aliyetoa bure alikuwa ni Mungu. Akaletwa Yesu hapa. Na yenyewe sio bure. Kumbuka ilimgharimu Yusufu kukubaliana na yeye kwamba kuna mimba lakini sio yangu. Unaiona ni bure?
Ndio.
Nakuuliza, hiyo Yusufu ilikuwa ni bure? Sio bure.
Sio bure.
Ilimgharimu Yusufu kufikiria. Niulize, kwa miezi 9 ataaminije kama ile mimba ni ya Roho Mtakatifu? Sio rahisi kuamini.
Sio rahisi kabisa.
Ilimgharimu kupitia maumivu makali mpaka Yesu anazaliwa. Fikiria mpaka mbingu zimeingilia kati, malaika wanakuja, hapana, hii mimba ni kwa uwezo. Lakini nikuulize, wakati huo kulikuwa na wanawake, sasa hapana, haiwezekani. Ile mimba toto kama ya mwanaume mwingine. Ete tete tete, maneno kama haya. Bila malaika Yusufu, dunia singekalika. Nani angeamini?
Hangi ha?
Lakini pia Yesu yeye mwenyewe aliuzwa kwa fedha, ndipo akaweza kukamatwa, kupelekwa msalabani. Kwa hiyo unaposema eti mmepewa bure, bure ni wewe uliokupeleka baba yako au ndugu yako au mjomba wako pale msalabani. Lakini kwa Mariamu ilikuwa ni gharama, mtoto wake aliuzwa. Kwa Mungu ili lipo pesa ndio anunuliwe Yesu apelekwe msalabani. Nikuulize swali, bure ni ipi?
Tuongeze kingine. Hakuna bure. Tuongeze na kingine kuhusu watu watuelewa, ni kwa sababu hata Yesu wakati alipozaliwa katika holi la ng'ombe, Wamajusi walikuja wakaleta dhahabu, uvumba na manemane, na hilo ilimsaidia Yesu hata wakati alipokimbilia Misri, na mpaka ikamsaidia kwa siku zote alipoishi huko.
Siku ya kwanza Yesu anazaliwa wameleta dhahabu. Sababu jue ni pesa hiyo. Uvumba, mane mane, vyote ni vitu vya biashara.
Ya biashara.
Walipokimbilia Misri, vile vitu viliwasaidia, hata waliweza kuuza, mtoto akalelewa akaishi. Eti bure. Nani alikwambia bure? Hakunaga injili ya bure, huo ni uongo.
Asante sana.
Yaani kila injili ina gharama, tena gharama gharama haswa. Yesu aliuzwa kwa vipande 30 ndo akakamatwa.
Asante sana ndugu msikilizaji, umesikia kwa nilikuwa ninajiswali maswali. Kwa nini sio Rose Muhando tu peke yake, hata na wengine wote? Kwa nini waseme kitu kilipwe, walipe ndege, walipe gari? Kila kitu chochote ni gharama. Hata kujenga nyumba ni gharama, kuandaa chakula.
Mimi nataka niwaambie, kama mtu anaona gharama kulipia injili, si abaki na pesa yake. Lakini kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto.
Amen.
Kwani pesa ni za kwako? Kama kazi ni ya Mungu, swali, hizo pesa ni zako?
Ni za Mungu.
Sasa
Asante sana. Tunashukuru, tuko katika kumalizia. Tunasema asante mtumishi wa Mungu Rose Muhando kwa nchi ya Uganda.
ndiyo.
Tunakupenda sana na ni baraka kubwa sana kupokea mtumishi wa Mungu katika ardhi ya nchi ya Uganda. Waganda wote wanasema tusanyuse nnyo okula msajja wa Katonda. Tumefurahi sana kuona hiyo ni Kiganda ya nchi hii ya Uganda.
Amen.
Mungu akubariki na asante sana kwa kufikia mwisho.
Amen.
Unaweza kuongea limoja kwa wale ambao wanatufuata baada ya hapo kuja kutuombea, na ili watakaotufuata kwenye mkutano huu ambao umefanyika ya mazungumzo, ili wapate kubarikiwa kinaga kwa kinaga. Lakini tunasema asante, karibuni sana.
Asante. Mimi ninalotaka kuwaambia moja tu, niwakumbushe katika mambo yote tuyafanyayo ya faida na hasara, yanayopendeza na siyopendeza, Neno moja tu, watu wajue Yesu anarudi. Hilo tu. Yote tufanye yote, lakini Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Yuko mlangoni.
Yaani anakuja. Yote tufanye, lakini Yesu anakuja.
Amen. Karibu.
Kwa hiyo mwenye kuihakiki kazi yake ihakiki mapema, mwenye kuichunguza kazi yake ichunguze mapema, maana siku ya hesabu iko karibu sana.
Asante sana. Unaweza kutuombea Rose Muhando, na mimi nashukuru sana kwa ajili ya kukutana na wewe, na karibu tena huko Uganda. Siku nyingine tutakualika na wengine watakualika, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanahitaji kukuona, mmoja amekuona live na wengine watakusikiliza hapa, na ninaamini mtakaomfuata na mkitaka nyimbo zake uende pale kwenye channel ambayo ameongea, utabarikiwa zaidi na mbingu zikubariki. Karibu kwa maombi.
Asante, tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa kuwa umehusika kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki chote cha interview.
Restika sila kota laba. Hallelujah.
Bariki mazungumzo haya yote, yape nguvu, yakapenye kwenye mioyo ya watu, yakawabadilishe watu. Asante kwa sababu utalithibitisha neno lako, maana umesema wewe Mungu hulituma neno lako, nalo litakwenda na kuyatimiza mapenzi yako, halitakurudia bure. Kwa neno hili tu umelituma kupitia vinywa vyetu, litawafikia watu wako, litawaokoa mioyo, litawaponya, litawaimarisha, litawasaidia, litawatia nguvu, litawafungua ufahamu. Asante kwa sababu umehusika Roho Mtakatifu na neno hili ukalipake mafuta. Katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki na karibuni tena.
Amina. Asante.